Maandiko matakatifu husema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni kiti changu cha kuwekea miguu. Na swali linaulizwa, mtanijengea nyumba gani ama nyumba ya namna gani basi mahali nitakapoweza kupumzika? Nimejikuta ghafla nakumbuka fungu hili ama mstari huu katika Biblia mara baada ya kupita na kusikia mahali hapa pakiitwa Mbingu. Je, ndipo pale walipomjengea Mungu ama ni nini kimepelekea mahali hapa kuitwa Mbingu? Umewahi kufikiri juu ya mahali hapa duniani panapoitwa Mbingu? Na ni sifa zipi zilipelekea mahali hapo kuwa na jina hilo? Maswali hayo yalinisumbua akilini na kunifanya nifunge safari ya takriban kilomita 300 hadi kijiji cha Mbingu, mahali ambapo kumekuwa na historia kubwa ya uwepo wa jina hili. Lengo hasa ni kutaka kujua, je, watu hawa wanaishije na sifa ya kijiji hiki, je, ni sawa na ile ya mbinguni? Moja kwa moja nakutana na Baraka Murosa ambaye amekuja hapa kwa kazi ya ulei, naye anatueleza ni nini historia iliyopelekea uwepo wa kijiji hiki.
Naitwa Baraka Mlosa au Baraka Peter Manley Mlosa. Natokea kijiji cha Lupembe na ni mzaliwa wa kijiji cha Lupembe, na kijiji cha Lupembe kipo mkoa wa Njombe, na kwa hiyo na ni kata ya Lupembe. Na hivyo hapa nilipo unaponiona nipo kitongoji cha Mbingu katika kijiji cha Lupembe. Nimekuja huku kama mlei, na mimi kwa asili kabla sijafika kuchukua maamuzi ya kufanya kazi hii ya ulei, mimi nimekuwa mkulima wa kawaida na mkazi wa kijiji cha Lupembe. Hapa pameitwa Mbingu kutokana na mzungu mmoja ambaye alikuja kuwekeza hapa kiwanda cha chai, na yeye alipenda kupanda mimea mbalimbali ikiwemo chai ambayo ililenga kusagwa kwenye kiwanda chake hicho alichokijenga, lakini alikuwa na bustani za matunda na mboga mboga, na hivyo alipoona vitu vinastawi vizuri akaiita Mbingu ndogo, yani akilinganisha mbingu ya mbinguni. Na ilikuwa ni mwaka 1961. Sisi kiukweli tulipoisikia hiyo tuliona kama imetupasisha kwamba pengine amelichukua hili neno kutoka mahali fulani mbinguni akaamua kulileta hapa duniani, kwamba akalinganisha pengine kama alikuwa ameona mandhari ya mbinguni kulivyo na ndivyo akalileta hapa. Kwa hiyo tukafurahia kwamba ni jina zuri ambalo linaonyesha utukufu wa Mungu. Kwa kweli mimi kama mkazi wa mazingira haya nimeshuhudia swala la ulimaji wa mimea kama lilivyokuwa limesadifiwa na huyu aliyeleta hili jina, lakini nimefika mahali nikaangalia vile vile kwa huduma ya wananchi au wakazi wanaoishi hapa, wana hali ya upendo na mshikamano mzuri, na ndio maana hata mimi mwenyewe nilipokuja hapa nimekaribishwa vizuri, nimepewa nyumba bure, nimepewa mahali pa kuabudia vizuri bure. Kwa hiyo haya maneno yakanionyesha kwamba yanasadifu neno mbingu, maanake ni mahali pa amani. Huku kuna shughuli sana sana ni shughuli ya kilimo. Ni shughuli ya kilimo, waweza kulima chai inastawi, parachichi zinastawi, mahindi yanastawi, viazi vinastawi, ndizi zinastawi na miti inastawi na vitu vingi ambavyo ni vya kilimo huku vinastawi.
Uwepo wa kijiji hiki cha Mbingu unaleta chachu kwa wamishonari hawa kuona fursa ya kusadifisha jina hili. Je, safari hii inaanzia wapi mara baada ya kuona fursa ya Injili katika kijiji cha Mbingu?
Mbingu kwanza tulienda kwenye jina. Tulienda kwenye jina tukapiga taswira, tukakuta kwamba huenda Mungu ana mpango na wokovu wa watu wa mbingu. Na hivyo ikatupatia jukumu la kwenda kupatazama mahali hapo mbingu kwa jukumu la kuwapatia watu Injili ili wamfahamu Mungu, maana hilo jina lilipokuwa linaletwa hapa au linawasilishwa hapa Hapakuwa na huduma ya Kiadventista, na sisi ilikuwepo huduma za makanisa mengine kama Roman Catholic, Lutheran na kadhalika, lakini tulipoangalia kwa mtizamo wa pili tukakuta kwamba hapa pana watu wa Mungu, na ndio maana pengine wamelipa jina zuri kama hilo Mbingu. Kazi yetu, safari yetu imeanza mwaka 2019 ndo tumeanza programu ya kupashughulikia mahali hapa. Tulianza kwa kanisa la Ihang'ana kuja kupatembelea mahali hapa na kuzungumza na wakazi wa kijiji hiki au kitongoji hiki cha Mbingu, na hatimaye ikaonekana ni watu wahitaji wa neno la Mungu. Na hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 2019 tuliweka mkutano wa Injili na ulifanyikia hapa tulipo, tunapoendelea kuwasiliana hapa ndipo tulipofanyia mkutano wa Injili, na hatimaye watu waliweza kujitokeza baada ya kulielewa neno la Mungu walijitokeza kuendelea kumtumikia Mungu, watu wasiopungua 6. Katika mwendelezo tulikuwa tumeweka mlei wa kwanza akitokea kanisa la Ihang'ana na akishirikiana na kanisa la Lupembe. Hivyo kulikuwa na muumini mmoja aliyekuwa ameimarika ambaye tulitegemea kwamba yeye atakuwa chachu ya kuwaunganisha na kuwaimarisha washiriki wenzie, lakini yalitokea kutokea bahati mbaya mlei yule akawa ameondoka, na yule mshiriki ambaye au muumini ambaye alikuwa ameimarika naye alipata changamoto akaondoka, na hivyo waumini wote waliokuwepo mahali hapa, maana walimwangalia kama mwelekezaji mzuri mwenye uzoefu wa kuielewa hii dini ya au neno la Mungu kwa maana ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini sasa ilishindikana alipokuwa ameondoka, kwa sababu wao walitegemea wapate elimu kutoka kwa huyo, na ilipokuwa imeshindikana baada ya kupata changamoto akaondoka kwa mazingira yasiyo ya kawaida, basi wale watu walianza kurudi mmoja nyuma baada ya mwingine. Na wakati huo tulikuwa kuna malezi yanayotokea kanisa la Lupembe na kanisa la Ihang'ana. Hivyo tukafanya uzembe mahali fulani wa kuachiana majukumu, na hivyo wale watu walikuwa walirudi nyuma. Na baada ya kulifikiria hilo wazo tena, ndiyo tukaamua kulipeleka hili jukumu katika kanisa moja ili waone mzigo wa kuweza kukabiliana nao badala ya kupasiana. Na hivyo mpaka sasa ninapozungumza, jukumu hili tukaliachia kanisa la Ihang'ana, limeendelea kuchakata mpaka mwaka huu wa 2024 ndipo ambapo walifika mahali wakaamua kwamba hapa tulete kikosi cha Amka Uangaze, kikosi cha ushuhudiaji ambacho kitawafikia wakazi wa kitongoji hiki nyumba kwa nyumba. Na baada ya hapo walikuwa wamesha plani kumweka mlei wa kuwaimarisha hawa ndugu zetu ambao wamelipokea neno la Mungu, na ndio kisa mimi kuwepo mahali hapa.
Fursa ya Injili ilipofika hapa kijiji cha Mbingu, ilileta chachu kubwa ya watu kumjua Mungu. Na kazi hii kubwa ilifanywa na kikundi cha Amka Uangaze, kikundi ambacho kimejikita kueneza Injili katika vijiji na maeneo yote ya Lupembe. Nami sasa nimepata shauku ya kujua ni mikakati gani iliyowekwa na kikundi hiki kwa eneo hili la Mbingu.
Ninaitwa Philip James Kisam, mchungaji wa mtaa wa Lupembe na mtaa wa Kidegembe. Namshukuru sana Muumbaji wa mbingu na nchi katika siku hizi za hivi karibuni kwamba katika mtaa huu lipo eneo ambalo linajulikana kwa jina la Mbingu. Kama ambavyo inajulikana kwa jina la Mbingu na jinsi ambavyo jina hili limepatikana. Kwa muda mrefu sisi wa Adventista wa Sabato tumekuwa tukifanya uinjilisti katika maeneo mbalimbali. Hivi karibuni tumepeleka pale effort, na effort hii ilikuwa ni ya nyumba kwa nyumba. Effort hii ilifanywa na kikundi cha Amka Uangaze. Kikundi hiki kiko ndani ya mtaa wa Lupembe. Ni watu ambao wamejitoa kuifanya kazi ya Mungu. Kwa kweli tunachotamani sasa kwenye eneo lile, wakazi wote wa hapo wahisi kana kwamba kweli wanaishi kulingana na sheria za mbinguni. Tumeeneza injili pale na mpaka sasa hivi mahali pale pana mlei, na hapo kupitia mlei huyo Tunaamini watu wengi wataweza kumuona Yesu. Na kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mpango wa mlipuko wa uinjilisti EEI pale Mbingu, mpango umeshaanza. Tumeshapeleka Sabato ya wageni, tumeshapeleka Mlei, na bado tuna mpango wa kupeleka effort mahali hapo. Na tunachoshukuru Mungu ni kwamba wakazi wengi wa hapo wanatuelewa na wanatupenda na wanatamani kushiriki pamoja nasi. Vikwazo vidogo vidogo vinavyoletwa na mwovu Ibilisi ndivyo vinavyotukwamisha, lakini tunaamini mwaka huu, kufikia mwaka unapoisha mwaka huu, kufikia Disemba mwaka huu, tuna imani kabisa ya kwamba eneo hilo, wakazi wengi wa eneo hilo wataishi kama ambavyo jina lenyewe linasadifu ya kwamba ni mbingu, wataishi kwa kufuata sheria na kanuni za mbinguni. Kikundi cha Amka Uangaze ni kikundi ambacho ni washiriki waliojitoa kuifanya kazi angalau kwa robo, watumie muda wao katika kupeleka injili maeneo, hasa maeneo mapya. Kikundi hiki kiko ndani ya mtaa huu, ni washiriki wa makanisa mbalimbali ndani ya huu mtaa, na kilianzishwa mwaka 2017. Chimbuko lake ni pale pale Matembwe. Ilifanyika effort mahali hapo, na baada ya kufanyika effort ikaonekana watu wanachelewa kupata ujumbe, maana zilikuwa ni effort mpaka zipangwe na makanisa. Ndipo wakaibuka watu wakasema, kwa nini tusianzishe kikundi ambacho hata kama makanisa yatakuwa yamelala, sisi tuendelee kuifanya kazi hii ya utume? Kwa kweli kipindi kile kilikuwa na washiriki wakajitoa hapo, na tunakumbuka mwenyekiti kabisa wa kwanza wa kikundi hiki alikuwa anaitwa Daimek Kuchungura.
Kwa majina ninaitwa Evelina Daudi Muhema, ni mwanakikundi wa Amka Uangaze kutoka Mbingu. Tulikuwa tumeona kwamba tukiunda hiki kikundi tunaweza tukapata uwezekano mkubwa kuwafikia wenyeji wa kijiji cha Mbingu. Kwa hivyo tuliona kwamba wana Mbingu bado wanahitaji Injili, tutawafikiaje? Basi tuunde kikundi hiki cha uinjilisti, nyumba kwa nyumba tunawafikia hawa ndugu zetu ili waweze kuipokea Injili.
Kwa majina naitwa Salem Gerson Mumusi, mimi ni mshiriki wa maeneo haya, lakini wakati wa msho unaendelea bado nimekuwa nikishuhudia utendaji kazi wa Mungu kupitia kanisa hili la Waadventista wa Sabato na jinsi ambavyo linafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti na jinsi ambavyo watu wanafikiwa na Injili. Lakini yote kwa yote naweza nikasema ya kwamba kikundi cha ushuhudiaji cha eneo hili kinaitwa Amka Uangaze, ambapo kikundi hiki kimekuwa kikifanya kazi sana na kimekuwa kikizunguka katika makanisa yote ya mtaa huu, lakini pia kimewafikia watu wengi sana. Mmoja wapo ni kuwepo hata mimi kwa maana ya kufanya kazi hii ya Injili. Baada ya kuanzisha tu kikundi hiki, awamu yake ya pili kilitembelea katika kanisa letu, na kilipotembelea tu basi na mimi nikajitoa kuingia katika timu hii ya kiuinjilisti.
Mimi ninawafikia watu na mimi ni mlei wa kitongoji hiki cha Mbingu nikiwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimekuwa na namna ya kuweza kuwafikia watu kwa kuongea nao, kwa kutumia vijizuu, kuwafikishia ujumbe kupitia vijizuu, kuwafikishia kupitia vitabu na kuongea nao na kushirikiana nao katika kazi. Na kwa namna hiyo nimebarikiwa sana kuwepo mahali hapa, hata kama sina muda mrefu, ni kama wiki mbili tu toka nifike hapa, lakini nimeona ushirikiano wao mzuri na wana hamu ya kuweza kumjua Mungu wakilinganisha na kile wanachokifahamu kwenye akili zao kuhusu Mungu. Wito wangu kwa washiriki na viongozi ambao wananitegemeza mimi kuwepo mahali hapa, nilitamani sana kwamba wangechukua nafasi kubwa kushirikiana na mimi kuweza kuwafikia watu hawa, kuhakikisha kazi inayoendelea hapa, kuhakikisha kushirikiana na masuala ya Injili na vitendea kazi, ili kuhakikisha kwamba Ibada inaendelea vizuri. Na jambo jingine kwamba nimetamani kama wangekuwa wamejenga uhusiano wa kuweka ibada mahali hapa, ina maana wamegeke kutoka huko waliko, ibada ziendelee, lakini wamegeke kuja kushiriki ibada pamoja na mimi hapa. Hiyo ingetia hamasa kwa wale wote ambao tunaendelea kujifunza nao na kuwaalika kufanya ibada pamoja, kuondoa ule upweke.
Waswahili husema ukibisha hodi mlango hufunguliwa na mazungumzo ndipo huanza. Nini sasa kinaendelea mara baada ya kupiga hodi na kufunguliwa malango ya mbinguni? Je, watu hawa waliwapokea ama waliwatenda vipi?
Siri ya kupata jengo hili kwa muda wote ambao tumekuwa tukilitumia, maana nimesema lilitumika mara ya kwanza kwa mkutano wa Injili na sasa linatumika kama jengo la ibada, linatokana na vile ambavyo kiongozi ana ushirikiano na wananchi wa mahali hapa. Kwa hiyo kwa ushirikiano wao wakaamua kutupatia jengo hili tufanyie ibada. Hili jengo linamilikiwa na uongozi au na serikali kuu ya kijiji, na hivyo hili jengo ni lilijengwa kwa ufadhili wa Wakatoliki kwa maana ya shule ya chekechea, na hivyo wamekuwa baada ya kukitumia namna ya kukitumia wamekuwa wakitumia chumba kimoja. Baada ya kuona chumba kingine kinakaa wazi, wakatoa ufadhili kwa kanisa la Waadventista wa Sabato waendelee kufanyia ibada mahali hapo.
Kazi ya Mungu imeshika kasi sasa na ni lazima tusonge mbele hakika. Je, ni mikakati gani sasa imewekwa kuhakikisha kazi hairudi nyuma na inasonga mbele daima kwa kutumia kikundi hiki cha Amka Uangaze?
Kwa hapa sasa hivi mipango iliyopo ya Amka Uangaze, na kwa kweli tunatamani sasa Amka Uangaze iangaze kweli kweli. Moja, kila eneo utakalokwenda litakuwa ni eneo ambalo ni jipya. Hakuna eneo ambalo sio jipya utakaloingia Amka Uangaze. Na watakapoingia ni lazima wanapoondoka waache mlei pale. Tumeshakubaliana na makanisa, tumeshapanga mipango ya kwamba kanisa ambalo litawapokea Amka Uangaze wahakikishe wanapoondoka mahali hapo wameacha mlei. Lakini pili, kila wanapofanya kazi yao ya kutembelea na kualika watu, tunahitimisha na sabato ya wageni. Tatu, lazima tugawe vitabu vya kutosha. Na jambo hili na mpango huu umeshapokelewa na kanisa na washiriki wote wa mtaa huu wameshalifurahia. Kwa hiyo Amka Uangaze tumeiamsha upya kwa sasa hivi, na inavyokwenda kufanya inatakiwa itumie juhudi zake kuongeza washiriki kwa njia hizo kuu tatu. Kwanza, wanapoenda lazima waondoke, wanaacha mlei. Pili, wanafanya sabato ya wageni. Tatu, wanagawa vitabu. Lakini jambo la kushangaza ni hili. Kupitia Amka Uangaze tunataka Amka Uangaze kiwe kituo cha kutrain walei. Na mpaka sasa hivi vituo viwili walikotoka Amka Uangaze wameacha walei ambao ni wao wenyewe. Tuna train walei, tunawaalika washiriki wanaingia ndani ya kile kikundi, halafu sisi kazi yetu ni kukaa nao na kushughulika nao. Mojawapo ya kutrain walei, tuna siku moja ya kila mwezi tunakutana kwanza katika maombi, tunakutana katika kujifunza na kuwafundisha namna ya kulea wale washiriki, namna ya kuingia nyumba kwa nyumba, namna ya kuongea na watu, lakini zaidi sana namna ya kuwatunza washiriki. Kwa hiyo tunatamani kupitia mpango huu wa Amka Uangaze, washiriki wetu na walei, washiriki wetu na walei wajumuike kwa pamoja kuleta roho kwa Yesu. Lakini zaidi sana tunatamani walei wanaosambaa katika mtaa huu wa Lupembe wasambae wakiwa wametokea kwenye kikundi hiki cha Amka Uangaze, maana wao ndo wanajua hata namna ambavyo wameanzisha kazi maeneo fulani.
Mimi jina langu naitwa Exaudi Elia Msambwa, ni mshiriki kutoka kanisa la Ihang'ana katika mtaa huu wa Lupembe. Tumekuwa na mkakati wa Injili ambao ni kama miaka 4 hivi hapa nyuma, ndani ya ushirikishwaji wa kanisa la Lupembe pamoja na kanisa la Ihang'ana. Tuliangalia kwa umakini kwamba hebu tufanye mkutano wa Injili katika eneo lile. Na tuliposhirikiana kwa maana ya nguvu ya makanisa mawili, mkutano ulienda vizuri kama wiki 2. Ulipomalizika wiki ya pili, wito ulipotolewa, mkutano ulioongozwa na ndugu yetu mwinjilisti Samueli Mchome.
Watu wastani watu kama 6 walijitoa wakfu kumfuata Yesu na kumpokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika hali hiyo ikaonekana ni namna gani hawa watu watalelewa. Hivyo ikaonekana kuja kusali Lupembe ni mbali, kusali Ihang'ana bado pana changamoto, ni mbali. Basi ikaonekana waanzishiwe ibada katika mazingira. Kwa kipindi hicho ibada tuliendelea tangu mwezi wa kwanza nilipochaguliwa mimi kwamba sasa niweze kushika hatamu pale ili kuendelea na kuongoza ibada pamoja na mafundisho mchana ya kuendelea kuwaimarisha. Ibada iliendelea vizuri, lakini baada ya miezi kama 7 kukatokea changamoto. Yule bwana ndugu yetu yule kijana ambaye ni ndugu yetu Kisakali akawa amepata changamoto, akaondoka bila kuaga. Kitendo hicho kikabaki na mama peke yake. Mama peke yake kufanya mimi kwenda kuongoza ibada pale kwa mama peke yake, na wale wengine wakawa wamesafiri. Kama unavyojua kwetu kuna shughuli za mbao, kuna shughuli mbalimbali za porini. Kwa hiyo unashangaa watu wako vizuri, wamejitoa, lakini bado kusimamisha ule mguu wa imani mara nyingine inakuwa bado kuna changamoto kwa sehemu. Kilichoendelea baada ya kukaa ikaonekana sasa haiwezekani tena, hizi njozi zikapotea. Kwa hiyo mwaka huu tena tukafanya sabato ya wageni. Tulifanya sabato ya wageni, ijapo kwa nyuma yake kulikuwa kuna matendo ya huruma yaliyoongozwa na kanisa la Ihang'ana. Baada ya hapo tukaona bado watu wengi wanahitaji kusikiliza ujumbe na bado wanasisitiza kwamba ni vyema tukaanzisha ibada na tukaiendeleza mahali pale. Kwa hiyo sabato ya wageni tulipoifanya hivyo, ikaonekana kuna baadhi ya madarasa yapo tayari kwa maana ya kuendelea kujifunza. Kwa mara ya pili tena kanisa la Ihang'ana sasa, kwa sababu lile eneo linaongozwa na kanisa la Ihang'ana mahalia, na mimi nikawa kama ni mdau wa Injili, wakaniomba tena niende kushirikiana nao, lakini tukimtafuta sasa mlei kamili atakaye kuwepo mazingira yale. Kazi inaendelea vizuri. Tuna imani kwamba si muda mrefu kanisa litakuwepo pale, na kama si ni tawi ni kundi litakuwepo ili kueneza kazi ya Injili mbele. Wito wetu sisi kama washiriki hasa sana ni kujitoa muda. Yaani kujitoa muda, hata muda ni mdogo wa namna gani, tukiamua kufanya jambo linapokelewa. Kwa hiyo ningewasisitiza na kuhimiza kwamba washiriki kila mmoja angeona ni jambo la muhimu na la maana ili kazi ya Injili isonge mbele. Kila mmoja akiwa na uchungu wa kazi ya Mungu, ni kweli uwezekano upo na kazi itasonga mbele kuliko ilivyokuwa jana.
Ni mbinu zipi zimekuwa zikitumika kuwafikia watu hawa na changamoto zipi mnakutana nazo, japo si za kuwakatisha tamaa kurudi nyuma, maana tumeapa mbele daima, nyuma mwiko. Wanakikundi wanaeleza.
Mbinu tunazoziwafikia, tumeona kwamba tunaenda nyumba kwa nyumba wawili wawili, lakini pia tukiwa tumefanya urafiki nao kwanza kwa kufahamiana, lakini baada ya hapo kuna njia ya matendo ya huruma, tunawafikia wahitaji, lakini pia kwa njia ya kuwagawia vipeperushi na machapisho mbalimbali. Hiyo ndo mbinu ambayo tunaitumia kuweza kuwafikia hawa ndugu zetu. Kiukweli changamoto kwa wakati fulani zinakuwepo, japo sio kubwa sana. Changamoto mojawapo ni kwamba watu wanakuwa wametingwa sana na shughuli za maisha. Kwa hiyo unakuta kuna wengine hawawasikilizi kabisa, lakini changamoto nyingine ni kwamba kuna wengine wanakataa kupokea ujumbe. Kwa hiyo unakuta wanasema mnatuletea injili ngeni. Lakini pia tunajitahidi kukaa kuongea nao, inafika mahala wanatuelewa. Na tunachoshukuru ni kwamba hatujawahi kataliwa katika kijiji hiki tangu tumeanza kufanya kazi ya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Mara nyingi tukipita kwenye makanisa tunawatia moyo washiriki kuweza kuungana nasi kwa ajili ya kazi hii ya uinjilisti. Kuna wengine hujitoa kujiunga, lakini kwa wale ambao hawajajitoa kujiunga pamoja na sisi, tunawaomba michango yao kama sadaka za hiari ili kuweza kutuunga mkono tunapokuwa tukienda kwenye maeneo hayo ya kazi. Na pia tunashukuru kwamba makanisa pamoja na viongozi wa kanisa wanashirikiana nasi vizuri. Kwani wakati fulani tunakwenda kwenye eneo jipya unakuta wameshatuandalia mazingira tayari, chakula na mahitaji mengine, pa kulala, Wameshatuandalia. Kwa hiyo hilo hapo limetuletea mafanikio makubwa sana katika kazi ya uinjilisti kupitia kikosi hiki.
Nikiwa kama kijana, baada ya kuwa nimejitoa, nashuhudia baraka nyingi sana. Kwa kweli, kwanza ninakuwa karibu na Mungu muda mwingi, na ukizingatia mimi ni kijana, kwa hiyo majaribu mengine inanisaidia kuweza kuyaepuka, maana ninakuwa karibu na Mungu muda mwingi nikitafakari. Eneo hili linaitwa Mbingu, na jina hili Mbingu kwa kweli ni jina zuri sana na ni jema kabisa. Na hivyo sisi kama wamishonari na wainjilisti katika eneo hili tunatamani kuwabadilisha watu wa eneo hili wafanane na jina hilo ambalo linaitwa Mbingu, na wao wana tabia za kimbingu, wao wana tabia njema, waachane na tabia ambazo hazifai. Na tunajua haiwezekani kwa nguvu zetu, ila tutaweza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbinguni tunakoelekea tutaabudu pamoja, na kwa sababu eneo hili linaitwa Mbingu, tunatamani wananchi wote tuweze kuabudu pamoja ili kuweza kuanzisha au kuweza kupata uzoefu wa ile furaha ambayo tutaipata tukifika kule mbinguni. Hiyo ndio shauku yetu kubwa na ndio nia yetu kubwa tunayotamani kufanya katika eneo hili la Mbingu.
Nikiangalia baada ya miaka 3 ijayo, pale tutakuwa na kanisa kubwa na lenye washiriki wengi, kwa maana tuna uwezo, eneo lilivyotulia pale, Mbingu ilivyotulia tu, mambo mengi yanaweza yakaanzishwa kama kanisa litajengwa hapo, lakini pia uwezekano wa kuanzisha kituo cha kimishonari kwa maana ya kuanzisha shule au dispensary, uwezekano huo ni mkubwa kabisa, maana kina wakazi wengi, kuna watoto wengi, lakini pia kuna watu wengi wanaotamani kuona uso wa Mungu kupitia kumuona Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Mbingu kwa mtazamo wangu ninavyoiona, baada ya miaka 3 itakuwa ni eneo la kuvutia na lenye mfano wa kuigwa, kwamba watu wa hapo wanaishi kufata maelekezo ya Mungu, amri za Mungu, lakini pili wanaishi kwa kufata taratibu na kanuni za kimbingu kama ambavyo jina lao linasadiki.
Kutoka Mbingu tumeshuhudia mengi sana yanayoashiria uwepo wa Mungu mahali hapa, na jukumu letu kubwa tumeazimu tabia ya wanambingu ifanane haswa na tabia ya mbinguni, na siku moja ibada ya Mungu wa kweli ikafanyike kwa wanakijiji wote kuabudu pamoja. Hiyo ni shauku yetu, tukidumu kuomba na ukiendelea kutuombea. Ni hayo tu nimekuandalia kutoka kijiji cha Mbingu kilichopo Lupembe, mkoa wa Njombe. Mimi ni George Mutarogwa.